Familia moja katika eneo la Kongowea inataka hatua kali ichukuliwe dhidi ya watu waliowashambulia na kuwaua wanao wawili siku ya Jumapili usiku.
Inasemekana kuwa vijana hao ambao walikuwa wanastarehe katika eneo la Mtopanga waliuawa kimakosa na watu wanaodaiwa kuwa waendeshaji bodaboda katika eneo hilo wakidhaniwa kuwa wahuni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka Mombasa, hadi sasa bado hakuna aliyeshikwa kuhusiana na mauaji hayo.
Eneo hili la Kongowea, kaunti ya Mombasa, ni nyumbani kwa Samuel Odemba na Kennedy Onyango, vijana waliouawa usiku wa Jumapili wiki iliyopita katika eneo la Mtopanga, kaunti ya Mombasa. Wawili hao ambao ni familia moja waliangamia baada ya kuchomwa na watu wanaosemekana ni waendeshaji bodaboda.
Nilitoka na kwenda mbio sana kwa sababu nilikuwa niko na gari. Kufika hapo, bahati mbaya nilipata tayari miili zao zinawaka moto katikati ya barabara.
Walibanjwa vichwa na mawe kubwa kubwa sana, jiwe kubwa hivi ndio walibanjwa nayo vichwa. Hata nadhani lile bongo lilikuwa lishapasuka ndani.
Samuel Odemba ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi tawi la Mombasa na Kennedy Onyango ambaye ni mfanyabiashara walikuwa wakijivinjari katika baa hii kabla ya kukutana na mauti yao muda mfupi baadaye. Inasemekana walipotoka wakiwa wamelewa, walichukua pikipiki tofauti kimakosa, na hapo ndipo jamaa mmoja anayejulikana kama Senki alipiga kamsa akidai wezi walikuwa wameiba pikipiki yake.
Sasa unajua pikipiki inafanana na ile ile tu, wakadhani yao iko hapa, ndo wakasukuma wakakuja nao pale hivi.
Je, iwapo vijana hao walikuwa wezi, kwa nini waliamua kusukuma pikipiki hiyo badala ya kuiendesha?
Mwizi hawezi kuchukua pikipiki aende aweke petrol station, aweke mafuta. Mwizi akichukua anapotea nayo kabisa, hatuwezi kuupata.
The person that was actually murdered here was not a criminal. It was a mistaken identity whereby kulikuwa na pikipiki mbili zinafanana.
Sasa familia inataka haki itendeke na washukiwa wachukuliwe hatua za kisheria.
Wakiwatoa hapo kwa petrol station walipowaua, waliwaguruta kabisa, wakawaguruta wakawaguruta, wakawaleta hapa barabarani. Hata kuna mahali tuliona ni kambe walikuwa wanajaribu kujisaidiana kando ya mafuta, mahali kuna pimwa mafuta, ilikuwa kuna mikono ya damu.
Ndugu zangu bodaboda, fuatilieni jambo before tuchukue action. Tukisikia jambo hatujaulifuatilia action, tayari tunachukua sheria katika mikono yetu. Ndio mistake ambayo imetokea hapa.
Visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hili vimekithiri, ikizingatiwa kuwa ni majuzi tu vijana wengine wawili walikatwakatwa baada ya kushambuliwa na wezi wanaosemekana walikuwa na bunduki. Ni mahala hapa ambapo tukio hilo lilitokea, mita chache tu kutoka eneo la burudani ambako vijana hao walikuwa wakijivinjari, na hadi sasa maafisa wa polisi bado wanaendelea na uchunguzi wao ili kuwatia mbaroni wahusika. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.